Jamaa anasema aje mzima.
Na jambo.
Kaa pale wewe, kaya zako kidogo.
Naomba kitu. Oka. Mpaka usubuhi. Wanisumbua.
Kadi ile ya kliniki ulikuja nayo?
Nasema leo nimekumbuka. Kila siku niko nikupe.
Ungempa hapo 200 akaitoe kopi.
Dada alionipokea.
Kopi. Mpe 200 akaitoe kopi.
Nasema dada alionipokea. Nisubirie tu. Nakuja. Hiyo nipige hapo.
Tupo hapo.
Hapo ni nyuma na mbele.
Nyuma na mbele.
Nyuma na mbele.
Naomba nikuulize maswali.
Ndiyo.
Uwe muwazi kunieleza ukweli. Katika ufahamu wako wa akili, yani utambuzi wako, umetumia hizi dawa za hospitali miaka mingapi na umetumia kwa ufanisi au hukutumia kwa ufanisi?
Kwa kweli nimeanza mwaka 2017, ila matumizi yake kwa kweli hakuwa mazuri.
Hayakuwa mazuri.
Kwa mfano, nilitumia vizuri sana nikiwa mjamzito wa huyu. Baada ya hapo niliondoka nikaenda mkoani Singida. Sikutumia kabisa. Nakumbuka hivi nani kituo kikawa kiko mbali. Yaani tuseme kwamba kuna uzembe fulani nilitumia mimi mwenyewe. Yaani sijui nilikuwa naona sio muhimu, yaani kwamba haina haja, yaani kama kujikatia tamaa fulani. Ndio nikawa sijatumia. Baadaye wakaja wakampima mtoto, wakakuta mtoto ni mzima. Kwa kweli niliogopa. Sema kweli inabidi nitumie. Ndio wakaniambia usipotumia na maana unaweza ukampa mtoto shida.
Ukampa mtoto shida.
Nikaanza kutumia tena. Mwaka jana tena tulikorofishana na huyu baba. Nikaondoka nikaenda nyumbani tena Singida. Mwaka mzima kutumia. Nilianza kutumia juzi. Kwa hiyo alipogundua kwamba nina shida, yaani kwamba ananiumiza kichwa na kwamba nina tatizo hili hapa, ndio maana akaamua sasa kunisaidia hivi. Kwa hiyo sikuwa makini.
Anakuumiza kichwa kwa sababu gani? Haya, huko tusiende, anakuumiza kichwa huko hakuna haja.
Huko hakuna haja. Kwa hiyo sikuwa makini.
Ni muda gani ulikuwa makini, ni muda gani haukuwa makini? Yaani katika uwezo wako wa kufikiri, unajua muda fulani nilikuwa makini, muda fulani sikuwa makini.
Yaani baada ya kuacha kunyonyesha. Tuseme yani umakini kwa sasa hivi hapa nilipo nadhani nina mwezi sasa. Mwezi miwili. Nikiwa serious kabisa. Na alamu yani kwamba ikifika ule muda tu lazima ninywe. Kwa hiyo sasa hivi ni kama nina miezi miwili. Virigirigiri saa ingine napitiwa, nakuja kunywa labda saa na alamu yangu ya saa 3. Saa nyingine siku imepita au natakiwa niende kliniki wiki nzima sijaenda na dawa sina, yani
Okay. Si labda hujanielewa vizuri, lakini nilichosema nimekuelewa, lakini labda niulize kwa aina nyingine. Changamoto ipi ulioipata wakati unatumia dawa ukiwa sahihi na wakati hujatumia dawa hukuwa sahihi?
Changamoto gani ulioipata wakati unatumia dawa kwa uadilifu? Ni faida gani au ni madhara gani ulioyapata au ni faida gani uliopata? Na ulipotumia dawa si kwa uadilifu, ni faida gani ulipata na madhara gani ulipata?
Nilipokuwa natumia dawa sikuwa naumwa hata kidogo, na nilikuwa na afya nzuri tu. Sikupata tatizo, ndio maana nilipata huyu mtoto nikiwa tayari na matatizo na nikamzaa salama. Nilikuwa natumia vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na afya nzuri. Nilivyoacha nikaanza kuumwa kifua, niliugua TB, nikapona, nikatumia ikapona vizuri. Yaani kwamba nisipotumia lazima niumwe. Huwa naumwa sana.
Okay.
Yaani nisipotumia tu ikifikisha miezi miwili mitatu naanza kusikia kifua, kikohozi na kuhoa, homa, yaani hivyo.
Okay. Dawa alokununulia jamaa yako hadi leo ni siku ya ngapi umetumia?
Hajanunulia dawa.
Sikakuleta kwangu, amegharamia dawa.
Okay. Okay. Leo siku ya 28, 28 ya.
Unaizungumziaje msaada aliokusaidia? Ungesubiri kwanza.
Kwa kweli namshukuru yeye, pia namshukuru na Mwenyezi Mungu pamoja na wewe. Kwa kweli tangu nimeanza kutumia nimekuwa mwepesi. Nilikuwa kwa kweli nilikuwa siishiwi kukohoa, nilikuwa siishiwi mafua.
Sasa hapo unanichanganya. Ulisema wakati unatumia karanga zile ulikuwa huugui chochote. Sasa leo unasema ulikuwa uishiwi mafua, ulikuwa uishiwi kukohoa. Hebu nifasirie vizuri.
Si, yani kwamba kilichokuwa kinanisaidia ina maana ni zile dawa ndio zilikuwa zinaniondolea ile changamoto. Lakini sasa hivi hapa nilipo, yani kwamba kuna tofauti kubwa pamoja nikitumia na zile, lakini kuna changamoto vilikuwepo ambazo najua yani kwamba siko sawa. Ile mimi nilikuwa nazichukulia zile dawa ni zinanituliza, kwamba sio zinaniponyesha. Lakini hii hapa nimepata ile kama naona kabisa kwamba mwili uko mwepesi, yani sina kitu ambacho niko mwepesi yani kwa kifupi. Bila kuchanganya sijui ni kusifua, sababu kama ningekuwa tatizo lipo nakwambia wazi kwa sababu itanipa shida. Niko tofauti sana sana.
Kama ni asilimia, unaweza ukasema ni asilimia ngapi umepata kutokana na msaada aliokusaidia mwenzio?
Naweza nikasema ni 80.
80.
Kwanza kikubwa nimepata faraja kubwa. Yaani nimefarijika. Kwa kipindi nilikuwa napata mawazo mpaka silali, lakini sasa hivi nalala sana tu. Nakula vizuri. Japo hizi dawa ziliniletea changamoto. Kuna kipindi nilikuwa nikinywa. Kuna dawa moja hivi mpaka mimi inanishinda kwa kweli.
Alikupa nani dawa hiyo?
Ile kirutubisho. Nikinywa siwezi kula, sijui kwa nini.
Hizi ambazo nimechanganyia na asali ikoje?
Hamu ya kula inakosekana kabisa. Ah, hebu tulia.
Iliyochanganyia na asali ikoje?
Kwenye kichupa kidogo.
Hii ya namna hii.
Hiyo nzuri, haina shida.
Haina shida.
Ile tena inaleta njaa.
Leta njaa.
Kwa sasa hivi yenyewe nimekunywa nyumbani, nilikuwa nishakula chapati ngapi, sasa hivi njiani hapa nimekula tena. Nimebidi ninywe juisi. Yaani nimeshindwa, tumboni kuna waka kama sijala kitu.
Lakini ukishiba vizuri kila kitu kinakuwa sawa.
Ah, sina shida. Mpaka na mtu naambia sishibi.
Kwa hiyo inakuletea appetite ya njaa sana. Leo ni siku 20 na ngapi umesema?
28.
28.
Kwa sababu nilianza tarehe 10. Tarehe 10 mwezi wa pili, wa tatu. Tatu wa nne. Kwa hiyo tarehe 8, kwa hiyo bado siku 2 nitimize siku 30.
Oh. Basi mwambie dozi ni mwezi mmoja na wiki 2. Yeye bahati nzuri ananifuatilia sana kwenye mitandao.
Ndio.
Mwambie tumebakiza 2% tumalize kesi yako. 2% tumalize kwa mujibu wa kipimo. Na bahati nzuri kipimo hichi ni kipimo real, kipimo kizuri sana.
Ndio. Ndio.
Cha kisasa, kipimo kizuri. Kwa hiyo tuombe Mungu. Nafikiri wiki nyingine
Ndio.
tutakuwa tumemaliza hii biashara.
Nashukuru sana.
Wiki nyingine tutakuwa tumemaliza, ila umwambie kwenye saa 7 hivi anipigie.
Leo saa 7.